Kuna fedha zinazoombwa za miradi. Na heshimu concern ya kwamba kama kuna bilateral huko zimezungumzwa, zimeombwa fedha na zimekuja nchini, lazima zipite wizarani pale zikaangaliwe matumizi na nini na nini, na kwamba Wizara ya Fedha nao wawemo katika mazungumzo na wasaini. Lakini kuna fedha ambazo ziliombwa kabla utaratibu huu haujawekwa, lakini zimelala pale Wizara ya Fedha, ruhusa haitoki kwamba hizo fedha sasa ziingie nchini na zitumike kwenye miradi. Amueni, fanyeni maamuzi. Kama mmepitisha utaratibu na kuna mambo yalifanywa kabla, waachieni waende, wasimamieni tu kwenye matumizi ya hizo fedha. Unazikalia iwe nini? Anayetaka kuleta anaomba, jamani fedha vipi? Ije isije? Mmekaa tu makaratasi yatoke, mmeakalia. Wewe una gain kitu gani? Nchi inapata kitu gani? Naomba na hilo nalo likatizame. Na naposema naomba, si kwa udhalili, si kwa udhalili. Ni lugha tunatumia, ni lugha ya kimama. Kwa naomba kayatizameni hayo ninayosema. Jingine ni swala la kodi kwa wawekezaji. VAT hazirudi, lakini kuna nenda rudi nenda rudi na zile zinazolipwa customs. Saa nyingine mtu atalipishwa ndivyo, saa nyingine analipishwa sivyo. Yaani mambo hakuna clear picture ambayo mwekezaji anasema nikifika Tanzania kodi ni line hii, labda vibali vya kazi ni line hii, kingine ni line hii. Kwa hiyo wametutwika chapa ya hatutabiriki. Ukimwambia mtu Tanzania kwamba they unpredictable bwana, unakwenda leo anakwambia hivi, ukishakuingia umewekeza wanakuja na haya mengine. Kwa hiyo naomba sana au naagiza na wataka mkayashughulikie haya, myanyoshe haya. Mkinyosha haya uwekezaji utakuja. Juzi tu nilitoa kauli ya kodi, mambo ya kodi. Wawekezaji wengi, wafanyabiashara wengi wanampigia msaidizi nani, katibu wangu na wasaidizi wangu, mwambie mama tunataka kumuona, aje atuhakikishie tunataka kurudi Tanzania. Kwa hiyo watu wanataka kuja Tanzania, lakini kwa mambo yetu watu wanakimbia Tanzania. Naomba tuvute tena uwekezaji uje Tanzania, tupate ajira, fedha izunguke, uchumi ukue.